Biblia. Woga, hofu ni dhambi. Woga, hofu ni dhambi. Na watu hao hawataweza kuona ufalme wa nani? Ufalme wa nani? Sio ya kwangu, naomba usome Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 8. Wewe unachangia kuishi maisha ya hofu, unadhani kusaidia, hakuna msaada pale, unaenda kuteketea. Hapo ni upande wa upande wa kimwili, yako yake makubwa sana. Mstari ule wa neno la Mungu linasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa lile, ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti pili. Woga ni dhambi, ndio maana unawapelekea waoga kwenda wapi? Motoni. Aliona Yesu na kujua mazingira ya kuogopesha yapo, yanawakabili wanadamu, lakini ili watoke wasipate shida katika maisha ya kiroho na kimwili, naleta msaidizi ambaye katika hata mazingira ya woga anawapa ujasiri ili waweze kupita. Athari hiyo ni ya kiroho, athari ya kimwili, pressure nyingi, stress nyingi ambazo leo zinatusumbua zinatokana na maisha ya woga. Tunaogopa kufa. Dhambi nyingi tunazifanya kutokana na kuogopa. Umekula rushwa ya ngono kwa sababu imekubidi, maisha yamekuwa magumu. Unaogopa maisha, umekula rushwa ya ngono na sasa inakutafuna dhambi hiyo. Kila wakati unaweza ukaimba ukafanya nini, ukikaa peke yako inakupiga. Suluhu yake ni kutubu. Bila kutubu, woga unakumaliza. Kwa hiyo ile mazingira mawili ya woga. Mazingira ya kwanza ni ya woga yanayohusiana na kuvunja au kuharibu mahusiano katika jamii. Neno la Mungu linatuambia sisi tumeokolewa katika ulimwengu na ulimwengu hautatutambua ng'o. Lakini sisi Wakristo tunataka tutambuliwe na nini? Na ulimwengu. Neno limeshasema ulimwengu, wewe sio wa ulimwengu, ulitolewa katika ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu hautakutambua. Lakini sisi tunataka ulimwengu ufanye nini? Ututambue kwamba tupo. Sisi sio wa jinsi hiyo, sisi tunaweza kama wao. Ndio maana tunaishi maisha ya kuadapt. Huku tunakuwepo, tunaimba, tunasifu, tukifika kule tunafanya. Lakini sharti tukijua hakika ya kwamba sisi tumetolewa huko, tunahitaji kuishi maisha matakatifu, tukasimama katika kweli. Hatutasumbuka na uoga juu ya habari ya maisha, hatutasumbuka na uoga juu ya habari ya bosi wako, hatutasumbuka na uoga juu ya habari ya kuharibu mahusiano. Sasa angalia hili nalo lilimkuta Mariamu pamoja na Yusufu katika kitabu kile cha Luka sura ya kwanza mstari wa 30 na Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19.
Unakumbuka habari za Mariamu na Yusufu eh? Mariamu mama yake nani? Yesu. Kabla hawajakaribiana, wakati ameposwa anakuja kuambiwa na malaika ya kwamba Mariamu anakuja kuambiwa ya kwamba utamzaa, utapata mtoto. Tumbo hili itakuwaje wakati mimi simjui mume? Neno la Mungu linasema wakati malaika anakuja kumwambia aliogopa. Malaika anamwambia usiogope, usiogope. Huyu mtoto sio kwamba umempata kutoka kwa Yusufu, sio kwamba umempata nje, Huyu mtoto atapatikana kutokana na nguvu za Roho Mtakatifu. Hiyo ndio ilikuwa suluhu yake. Na hiyo ilikuwa ni jambo jema la kimungu, lakini alipatwa na hofu. Hofu yake ilikuwa ni nini? Watanisemaje? Nimeposwa tu halafu tayari nimezaa mtoto, nitawaeleza watu wataelewa. Eti huyu ametoka kwa Mungu, wataelewa jamii hii. Ni bila mume, sio wa Yusufu. Na ilikuwaje wakati ninyi bado mko kwenye posa tayari mtoto? Ilikuwaje? Yaani ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa jamii. Ndicho kilichomfanya Mariamu aogope, itakuwaje? Leo maisha ya sasa hamna shida. Ni kuwahi tu, haina shida. Si ndio hivyo? Hamna shida. Nifunge ndoa najichelewesha. Mimi tayari nimeshatoa mahari wewe wangu, si? Na wengine wanafundisha kwamba hamna haja ya kufungia ndoa makanisani, ni upagani. Alafu anasema hamna haja ya kufungia ndoa kanisani, alafu anawaambia mje mnione. Wakuone kama nani wewe sasa? Si wakuone kama mchungaji, kama mtume, si ndio? Kwa nini waje wakuone? Una nini? Na kuambiwa changanya. Sio yote unayoambiwa ni kweli. Sasa kama kuna watu wamesikia hivyo nao wamesema kumbe si huku wanatuchelewesha. Hili Bwana ndo linajua mambo. Fanya. Fanya, utaishi maisha ya uoga. Lakini pia tunaona hofu nyingine iliyomjaa nani? Yusufu. Yusufu alipogundua ya kwamba hawajakaribiana na mchumba wake, lakini tayari ana mimba, aliazimu kufanya nini? Kumwacha. Aliogopa jamii itamsemaje wakati yeye ni mtu wa haki, wanamfahamu. Huyu si mlokole huyu. Sasa amechumbia tu tayari. Mlokole huyu ajabu sana. Kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki. Akaazima mwache. Hofu. Watu watanionaje? Hilo ni la Mungu. Kama wangelikuwa wamefanya dhambi kweli la kimungu, lakini hofu ilifanya nini? Iliwajaa. Kwa sababu walikuwa ni watu wa haki, kwa sababu ni watu walikuwa wanamcha Mungu. Na Mungu kwa sababu hakutaka waishi katika hofu ambayo itawapelekea wawe na stress, wawe na pressure, anaenda kuhakikishia sasa. Anawaambia katika ile Luka alimwambia Mariamu, Luka sura ile ya kwanza mstari wa 35. Anamwambia, oh, usiogope Bwana, huyu mtoto anapatikana kutokana na nguvu za Roho Mtakatifu. Mtakatifu Mungu ndiye atakayekuja kuchukua dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo sio wa Yusufu huyu. Hiyo ndio ilikuwa pona ya nani? Ya Mariamu, kutoka kwenye uoga, kutoka kwenye kuonekana mbele za watu ya kwamba amefanya nini? Amefanya dhambi. Kutoka kwenye hali ya shutuma ya jamii ya kutokuelewa, kutokana na maisha, kutokana na jinsi alivyokuwa akionekana. Unaona? Ati bikira wapi? Si unaona?
Lakini pia Yusufu alihakikishiwa, alipata ujasiri, aliondolewa hofu katika kile kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20, naye aliambiwa usihofu kumchukua mkeo, kwa sababu huyo mtoto ni nani? Amepatikana kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe hujafika pale, sio wewe na sio hata mtu mwingine yeyote, Roho Mtakatifu. Na kinachozaliwa sio mwanadamu wa kawaida, ni Mungu. Ni Mungu amekuja katika mwili, Mungu kwa ajili ya kuokoa watu wake. Na kwa sababu alikuwa anamcha Mungu, hiyo ndiyo iliyokuwa punda yake. Leo katika maisha yetu, watu wengi wameishi maisha ya hofu, ya woga, kutokana na kuogopa kuvunja, kuharibu mahusiano. Wengi wamerudi nyuma katika maisha ya kiroho kwa sababu wameogopa kusimama katika imani, kwa sababu mume wake anasema, sasa wewe, ninaona wewe tunaachana tu, sasa tunaachana, kwa sababu ameambiwa wokovu huo sasa kwenye jamii, kwenye ukoo wetu tunakufuta, baki peke yako. Hautafutwa kwa jina la Yesu. Amen. Hautafanya nini? Hautafutwa kwa jina la nani? Simama. Wapo walitishiwa, lakini kwa sababu Mungu alikuokoa kwa makusudi, atakupitisha na wewe ni njia ya kuwaokoa wale wanaokuambia. Simama katika kweli, katika imani. Wengi wameogopa kuharibu mahusiano kwa sababu rafiki yake anaona anapenda kitu fulani, na sasa ndiye pete na kidole wameshasema wewe ni rafiki wangu yangu, wapi walipo yeye yupo. Alafu bahati mbaya rafiki yake sasa anapenda mambo mengine tofauti na maadili ya kimungu. Utafanyaje? Wengi wamekaa katika maisha ya ulevi kwa sababu wana marafiki walevi, na kwa sababu hawataki kuvunja uhusiano. Siku ya kwanza akamwambia, baada ya kuongeza sema leo nina dozi. Siku ya pili, wiki ya pili, dozi haiishi. Una shida gani wewe? Mbona siku hizi unataka kuwa kama mtu wa mwaka 48? Sababu hataki kuwa mtu wa mwaka 48, anataka kuwa mtu wa kileo kama jinsi ambavyo walivyokuwa akiishi. Mwisho wa siku anasema maisha haya magumu. Na anaweza kukushuhudia, mimi niliokoka bwana, lakini nilishindwa. Maisha haya wokovu hayapo. Hayapo. Mimi nakwambia kabisa niliokoka. Uliokoka wapi bwana wewe ambaye hujajazwa na Roho Mtakatifu, una ujasiri, unaogopa maisha. Leo watu wanaogopa maisha, kumtumikia Mungu, kufanya kazi ya Mungu, kuja kwenye ibada kwa sababu ya kazi. Maisha sasa magumu. Siku hii ndio ya mnada, ndio ninayopata kipato, haiwezekani basi. Naogopa maisha. Maisha. Hiyo nimeenda kwingine. Niko kwenye mahusiano. Wanaogopa